We, sasa kuna sisimizi nini? Aise. Sasa achana na sisimizi. Ujumbe ni kwamba kuna watu wanawaombea watu mabaya. Unamwombea mwenzako mabaya kwa kusali, tena kanisani, kwenye kumbi za ibada, sehemu mbalimbali unasali kwa kumwombea mwenzako shida. Mungu alivyo mwema na mstaarabu na mtenda haki, hiyo anakupa wewe. Maumivu unayomtakia mwenzako unayapata wewe, alafu kwa kutokutambua unaanza shetani shetani. Kumbe wewe umemuomba Mungu, huwezi kumsingizia shetani kwa sababu ulikuwa unamuomba Mungu, aliyekupa hiyo ni Mungu. Kwa wakati mwingine shetani tuache kumsingizia. Mimi kwa hii point namuunga mkono shetani. Shetani ana haki katika hilo. Hatuwezi kumuonea shetani kila siku wakati sisi ndo shetani. Ala, sijui watu wamenisikia, si wameniona.